Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 230 wameuawa katika shambulio la msikiti nchini Misri, huku 130 wengine wakijeruhiwa. Mwanzo mpya Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa aapishwa kuwa rais mpya wa taifa hilo.
I, Emmerson Dambudzo Mnangagwa, swear that as President of the Republic of Zimbabwe, I will be faithful.
Baadhi ya wakimbizi wa Myanmar huenda wakarudi nyumbani baada ya mkataba kusainiwa kati ya Myanmar na Bangladesh.
Timu ya netboli ya Malawi kuchuana na England usiku huu hapa London. Timu hiyo inayoorodheshwa ya 6 duniani inajiandaa kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola mwakani ikipania kubirua dunia.
So sisi kama tunacheza na England, itatufanyisha timu yetu kuti iwe vizuri, itatufanyisha wachezaji wetu kuti wawe na international kama exposure, kusema kama atakutana na wengine au tutakutana nao kwenye Commonwealth Games.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Idadi ya watu waliokufa katika shambulio nchini Misri imefikia 235. Hii ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha serikali. Watu wengine 130 wamejeruhiwa katika shambulio lililofanywa kwenye msikiti uliojaa watu katika eneo la Sinai. Walioathiriwa ni pamoja na wanajeshi na familia zao. Rais Abdel Fattah al-Sisi yupo kwenye mkutano wa usalama ili kutafuta njia ya kukabiliana na hali hii. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Imekuwa mshike mshike hapa huku majeruhi wakikimbizwa hospitali. Watu walishuhudia wanasema shambulio hili lililenga msikiti huu wa Al-Warda katika mji wa Bir Abed wakati wa sala ya Ijumaa. Msikiti huu hutumiwa zaidi na Wasufi ambao huandamwa na Waislamu wenye itikadi kali. Taarifa zinasema watu wenye silaha waliingia hapa na kulipua bomu. Wanamgambo hao pia walishambulia kwa risasi magari ya wagonjwa yaliyokuwa yakiwasili hapa ili kutoa huduma. Rais wa Misri akiwa na ghadhabu kubwa ameahidi kujibu mashambulizi kwa nguvu zote.
ستقوم القوات المسلحة
Jeshi na polisi watajibu mashambulizi ya mashujaa wetu waliouawa
والشرطة المدنية بالثأر لشهدائنا واستعادة الأمن والاستقرار بمنتهى القوة خلال الفترة القليلة القادمة.
na watarejesha usalama na amani kwa kutumia nguvu muda mfupi ujao.
Naye rais wa Marekani ametuma ujumbe kwenye Twitter yake akisema ni shambulio baya la kigaidi na la kinyama kwa waumini wasio na hatia nchini Misri. Hakuna kundi lolote ambalo limejitokeza kudai kuhusika na shambulio hili. Ni shambulio baya zaidi la aina hii kutokea tangu wanamgambo walioongoza mashambulizi ya mwaka 2013. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umesema kuwa jeshi la ushirika linaloongozwa na Saudi Arabia limetoa ruhusa ya kuanzishwa tena safari za ndege kuwasafirisha wafanyikazi wa kutoa msaada kuwasili mjini Sanaa nchini Yemen. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema anatarajia kwamba ndege ya kwanza itawasili siku ya Jumamosi. Moja ya vituo vyenye harakati nyingi sana mjini London, Oxford Circus, kimefungwa na watu kuondolewa baada ya taarifa kwamba kumesikika milio ya risasi ndani ya kituo hicho. Polisi wenye silaha wako katika eneo hilo na wamesema wanachukulia kama ni kitendo kinachohusika na ugaidi. Polisi wamewataka watu na wanunuzi kubaki katika majengo na wasitoke mabarabarani.
Marekani imeitaka serikali ya Pakistan kumkamata tena Hafiz Saeed, kiongozi wa wanamgambo wa Kiislamu anayeshukiwa kupanga mashambulizi ya mwaka 2008 katika mji wa Mumbai nchini India. Bwana Saeed ambaye alikuwa amepewa kifungo cha nyumbani tangu mwezi Januari, aliachiliwa huru jana usiku baada ya mahakama kusema kuwa serikali imeshindwa kutoa ushahidi dhidi yake. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amesema wiki ijayo atakuwa mwenyeji wa mkutano baina ya Angela Merkel na Martin Schulz, kiongozi wa zamani wa serikali yake ya muungano wa vyama Social Democrats. Hadi sasa chama cha SPD kimekataa kabisa kujiunga katika muungano wa vyama vya chama na Bi Merkel Christian Democrats. Emmerson Mnangagwa ameapishwa hii leo kama rais wa Zimbabwe mbele ya umati mkubwa wa watu katika uwanja wa Harare. Mnangagwa amesifia mtangulizi wake Robert Mugabe kwa kutoa mchango mkubwa katika kujenga taifa. Katika hotuba yake ya kwanza, Rais Mnangagwa alimtaja Mugabe kama mshauri na mshirika wake. Akizungumzia sera ya Bwana Mugabe ya kuchukua ardhi kutoka kwa wakulima wazungu, Mnangagwa alisema haiwezi kubadilishwa. Aliwahimiza wamiliki wapya kutumia ardhi kwa kukuza mazao na kuahidi fidia kwa wamiliki wa zamani. Mwandishi wetu Omar Mutasa alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa hii.
Kwa hakika hali ilikuwa ni hali ya furaha, hali ya shangwe na vigelegele. Umati ulikuwa mkubwa sana mpaka hata watu ikabidi wabakie nje, ilivyokuwa kwamba uwanja ulikuwa umefurika watu na wengi walikuwa ni vijana.
Na raia wana matarajio gani na rais wao mpya?
Raia wana matarajio makubwa sana, na hili ndo wasiwasi, na wengi wanajua kwamba huyu Emmerson Mnangagwa ni moja katika waliokuwemo tangu mwanzo katika chama cha ZANU PF, lakini wamesema kwamba tatizo lilikuwa ni Robert Mugabe, sio Mnangagwa. Kwa sasa hivi Mnangagwa kwamba yeye kawaambia kwamba yeye anataka kuwa mtumishi wao, sio kwamba wao kumtumikia yeye. Kwa hivyo wana matumaini kwamba uchumi, na hasa katika upande wa uchumi, aliposema kwamba mimi ninawakaribisha wawekezaji wote waje nchini Zimbabwe ili kuweza kuinua uchumi wa Zimbabwe.
Na ilitarajiwa kuwa marais wengi wa jumuiya ya SADC wangelihudhuria. Je, ni kwa nini unadhani walisusia?
Siwezi kujua, lakini kwa hali nafikiri ilikuwa kwamba muda ulikuwa ni mfupi sana kwa hakika wa kuweza kumwapisha huyo bwana na haya matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Lakini marais watano kwa hakika wameweza kuhudhuria. Rais wa Namibia alikuwepo, marais watatu wa Zambia wa sasa hivi na wawili mzee Kaunda ushafahamu, na pia rais wa Msumbiji alikuwepo, na rais wa Botswana ambaye yeye inavyoonyesha ndio kafurahi zaidi alipotua kwenye uwanja wa ndege wa Harare ambao mwanzo ulikuwa unaitwa Robert Mugabe uwanja wa ndege, sasa umebadilishwa. Alicheza ngoma kwa sababu ya uhusiano aliokuwa nao na Robert Mugabe ambao ulikuwa ni wapaka na chui. Kwa hivyo alicheza ngoma katika uwanja alipoteremka katika uwanja wa Harare, lakini Rais Zuma hakuweza kufika.
Na hatimaye Omar, Robert Mugabe pia hakuhudhuria kama ilivyotarajiwa. Kuna taarifa zozote kwa nini?
Hakuna taarifa zozote, lakini nilipozungumza na Chief Chirumbira, huyu ndio mkuu wa machifu wote hapa Zimbabwe, nikamuuliza kwamba huyu mtu yuko wapi, akanambia huyu mtu yuko kwake nyumbani, na nikamuuliza na je, Bi Grace yuko wapi? Akasema na Bi Grace naye yupo hapa, lakini hakutaka kuelezea zaidi. Akasema Bwana Mugabe yuko nyumbani kwake anapumzika sasa hivi.
Hayo yalikuwa mahojiano ya awali na mwandishi wetu Omar Mutasa ambaye yuko mjini Harare, Zimbabwe. Taarifa yake tutakuletea hapo baadaye. Awali ilikuwa ni siri iliyo wazi kwamba Emmerson Mnangagwa alikuwa na nia ya kumrithi Robert Mugabe kama rais wa Zimbabwe, na kutokana na ndoto yake hiyo ni kana kwamba Mugabe alikuwa akimchezea kiakili kwa kumpa vyeo vya juu, lakini hatimaye akimuondoa madarakani pia. Lakini Mnangagwa aliingia katika siasa vipi? Chama Omar Matata anatuelezea.
Huyu ndiye rais mpya wa Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, mtu mwenye jina la utani Mamba, kutokana na sifa zake za kutokuwa na huruma, na vile vile ni mjanja. Hajionyeshi sana na kujitokeza kama aliyekuwa rais Robert Mugabe. Alizaliwa katika wilaya ya kusini magharibi ya Vishane Septemba 15 mwaka 1942. Miaka ya utotoni alisomea Zimbabwe na baadaye kuhamia Zambia. Baadhi ya raia wa Zimbabwe wana wasiwasi naye kwa kuwa ni mtu asiyesema mengi.
There isn't much difference between Mnangagwa and President Robert Mugabe himself.
Hakuna tofauti kubwa kati ya Mnangagwa na Rais Mugabe.
They might differ in terms of style.
Wanaweza kuwa tofauti kwa mtindo wa uongozi na kwa umri mdogo zaidi kumshinda Mugabe, lakini amekuwa ni mmoja wa waanzilishi wa ZANU-PF na amehusika kichini chini na ni ubongo uliotumiwa na Mugabe.
Kuna wakati alifikiriwa kama msaidizi mkubwa zaidi wa Robert Mugabe. Hatimaye alifutwa kazi kama makamu wa rais kwa madai kwamba alikuwa si mwaminifu, jambo ambalo lilifanya jeshi kuingilia kati na kukomesha uongozi wa Rais Mugabe baada ya miaka 37. Lakini ni nini tunachokifahamu kumuhusu Mamba na wafuasi wake ambao wanafahamika kama Genge la Mamba? Mnangagwa alipambana dhidi ya uongozi wa wachache wazungu katika miaka ya 60 na akipata mafunzo ya kijeshi Tanzania, Misri na vile vile Uchina. Mwaka 1965 alihukumiwa kifo baada ya kulisaidia genge lake kulipua treni. Kwa kuwa alikuwa na umri wa miaka 21, akaepuka kifo na badala yake kukabidhiwa kifungo cha miaka 10 jela. Alikutana na Mugabe gerezani na alipoachiliwa akaingia katika siasa. Aliisaidia Zimbabwe kupata uhuru mwaka 1980 na akawa waziri wa Mugabe aliyehusika na ulinzi na ambaye alikuwa amesomea uwakili. Analaumiwa kwa mauaji ya watu 20,000 wa kabila la Ndebele katika kukomesha upinzani, lakini anakanusha hayo akisema jeshi ndilo lililohusika. Sasa dunia inasubiri kuona atakuwa ni kiongozi wa aina gani. Chama Umari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Televisheni ya Misri imesema idadi ya watu waliokufa kutokana na shambulizi la wanamgambo kwenye msikiti uliokuwa umejaa watu katika eneo la Rasi ya Sinai sasa imefikia kuwa 235. Tukirudi nchini Zimbabwe ambapo rais mpya ameapishwa Emmerson Mnangagwa, mwandishi wetu Omar Mutasa alihudhuria shughuli ya kuapishwa kwa rais huyo na ametuandalia taarifa hii.
Mabadiliko ya uongozi nchini Zimbabwe, na aliyekuwa kiongozi kwa muda mrefu Robert Mugabe hakuwepo kushuhudia. Lakini rais mpya Emmerson Mnangagwa hahitaji baraka zake.
I, Emmerson Dambudzo Mnangagwa, say that as President of the Republic of Zimbabwe, I will be faithful.
Kisha wakati uliokuwa umesubiriwa na Wazimbabwe ulitimia, kuapishwa kwa kiongozi wa pili nchini humo ndani ya miaka 40. Hotuba ya Rais Emmerson Mnangagwa ilionekana kuzika chuki na uhasama baina ya Wazimbabwe, huku Bwana Mnangagwa akimwagia sifa kemkem mtangulizi wake Robert Mugabe na hata kumuita baba yake aliyemlea. Mnangagwa atahudumia kama rais wa muda hadi uchaguzi utakapofanyika mwaka ujao. Lakini umati wa watu uliohudhuria na heshima aliyopewa ilikuwa ni kama aliyechaguliwa. Lakini amerithi chama kilichogawanyika na nchi iliyotengwa kutokana na sera za Mugabe. Katika hotuba yake ya kwanza alimlimbikizia sifa kiongozi aliyemtangulia,
He led us in our struggle
Alichukua hatamu ya viongozi wakati ambapo tulikuwa na changamoto kubwa, wakati nchi yetu ikina changa mno. Anapaswa kupongezwa na kusifiwa mno.
lakini pia ahadi ya mageuzi.
Sitawapuuza raia wa Zimbabwe kutoka kabila, tabaka na msimamo tofauti ya kisiasa waliofanikisha mabadiliko haya.
Wanaomjua wanasema anasikiliza zaidi kuliko kunena.
Ni mtu mpole sana na muungwana, tofauti na watu wanavyoripoti.
We have to give him some time.
Lazima tumpe muda kwani mabadiliko ya kiuchumi huchukua muda kuonekana.
Baada ya wiki mbili ya wasiwasi, hali ya Zimbabwe inaonekana kurejea kama kawaida. Hakuna anayeweza kutabiri ikiwa Mnangagwa ndiye ataleta mwanzo mpya wa demokrasia na uhuru. Omar Mutasa, BBC, Harare, Zimbabwe.
Tangu mwezi Agosti, zaidi ya Waislamu wa Rohingya 600,000 wamelazimishwa kuhama makwao nchini Myanmar kufuatia msako mkali uliofanywa na jeshi. Walikimbilia nchi jirani ya Bangladesh wanakoishi katika hali duni. Sasa huenda baadhi yao wakarudi nyumbani kufuatia mkataba uliosainiwa kati ya nchi hizo mbili. Lakini mashirika ya misaada yanasisitiza lazima kwanza wahakikishiwe usalama wao. Dayo Yusuf ana taarifa hii.
Umati mkubwa umeweka makazi yake hapa. Umekuwa mji mpya ambao watu wake wote ni wakimbizi. Wanawasili na ripoti za kupigwa, kubakwa na watoto wao kuuawa. Sasa swali ni je, iwapo wanao uwezo watakubali kweli kurudi Myanmar?
Hatutarudi huko. Tuliteswa sana, vijana walitupwa gerezani na nyumba zetu ziliteketezwa.
Rashida na mume wake walimpoteza kijana wao walipokimbia. Wamezuru kaburi lake na Rashida anashindwa kujizuia kwa uchungu. Tulikutana naye na kijana wake Azizu miezi miwili iliyopita. Mtoto huyu wa miaka 15 alilipukiwa na bomu ya kutegwa ardhini nchini Myanmar katika mpaka wakijaribu kuingia Bangladesh. Siku mbili baada ya picha hii kuchukuliwa, Azizu alifariki. Wakati huo alitueleza kwamba hawezi hata kulitamka jina la Myanmar. Na hapa katika hema ndogo anayokaa pamoja na jamaa wengine sita wa familia yake, Rashida anasema hatorudi.
Tulivunjika moyo sana Myanmar. Uchungu una maana gani? Nina watoto wawili waliojeruhiwa nchini Myanmar. Unadhani tutawahi pata amani huko? Iwapo watu wote watarudi, basi pia sisi tutarudi, lakini nyoyo zetu zinakataa kwenda huko.
Hata hivyo, kwa mujibu wa mkataba kati ya Bangladesh na Myanmar, baadhi ya watu hawa huenda wakaanza kurudi katika miezi miwili ijayo, lakini hakuna uhakikisho wowote wa usalama wao wala maelezo yoyote ya kuruhusiwa wachunguzi wa kimataifa, jambo linalowatia hofu watetezi wa haki za binadamu.
One thing is for sure,
Jambo la hakika ni kuwa kabla mkimbizi yeyote hajaanza kurudi nyumbani, lazima mambo yaliyomsababisha kukimbia yawe yametatuliwa kwanza. Lazima wakimbizi wajiamulie kwa hiari kurudi nyumbani katika mazingira salama na ya kiutu.
Bangladesh imepata changamoto kubwa kushughulikia maelfu ya wakimbizi wanaokimbilia kwao. Kwa hiyo bila shaka wana hamu kuona suluhu ya haraka ikipatikana. Lakini nia ya Myanmar katika mkataba huo bado hauaminiki, na nchi hiyo itakuwa chini ya darubini kali, maana bila thibitisho ya usalama wa Waislamu wa Rohingya nchini humo, mkataba wao wa leo hauna maana. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena na sasa moja kwa moja kwake Peter Musemi na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Maandalizi yamekuwa yanaendelea mjini Pretoria kwa ajili ya mechi ya marudiano fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji SuperSport na mabingwa watetezi TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazembe wako kifua mbele kufuatia ushindi wa goli 2-1 mechi ya mkondo wa kwanza wikendi iliyopita mjini Lubumbashi. Hata hivyo, goli la ugenini walilofunga SuperSport linawatia kiwewe wa Kongomani. Mazembe walishinda kombe hilo msimu uliopita na wanadhamiria kulitetea. SuperSport wanamtegemea mshambuliaji wao Jeremy Brockie anayechezea timu ya taifa ya New Zealand na ambaye ndiye mfungaji bora katika kombe la shirikisho msimu huu akiwa na jumla ya mabao 10. Timu ya taifa ya Malawi mchezo wa netboli iko hapa Uingereza kucheza msururu wa mechi tatu za kimataifa dhidi ya England. Mechi ya kwanza ni usiku huu katika uwanja wa Olympic hapa mjini London. Timu zote mbili zinatumia michuano hiyo ya kimataifa kujinoa kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika mwezi Aprili mwakani katika mji wa Gold Coast nchini Australia. Malawi inayoongozwa na kocha Mary Waya inaorodheshwa nambari 6 duniani. Katika michezo iliyopita ya Jumuiya ya Madola mjini Glasgow, Scotland, Malawi walifika Hatua ya nusu fainali. Kocha Mary Waya, ambaye kaka zake watatu walicheza timu ya taifa ya soka ya Malawi miaka ya 80, amenielezea safari hii na kikosi chake cha netboli wanalenga matokeo ya kufana zaidi na kwamba michuano dhidi ya England itakuwa ya kujipima.
Itatusaidia kwa hilo kusema sisi tumekaa sana kwa mla kufanya michezo kama hii. Hapo tunakuwa na ma preparation na tunaenda kwenda ku Gold Coast, huko tuna michezo ya Commonwealth Games. So sisi kama tunacheza na England, itatufanyisha timu yetu kutiwe vizuri, itatufanyisha wachezaji wetu kuti wawe na international kama exposure, kusema kama atakutana na wengine au tutakutana nao kwenye Commonwealth Games.
Na nini ndoto yenu sasa hivi katika michezo hiyo ya Jumuiya ya Madola inayokuja kule Gold Coast, Australia ndani ya miezi mitatu ijayo?
Safari hii tunapenda sana kusema kama tumekuwa hapa namba 5, tumekuwa tutikawe namba 4 au namba 3. Hii michezo inakuwa kwa ECC inakuwa muhimu sana. Tunajua kama nchi ya Malawi anategemea sana hii netball, kusema ndiyo timu inafanyisa Malawi kuwa pale juu.
Katika michezo iliyopita ya Jumuiya ya Madola mliondolewa kwenye nusu fainali nakumbuka na Jamaika. Safari hii kitu gani umekifanya kuunda kikosi tofauti ambacho labda kinaweza kushinda michezo ya Jumuiya ya Madola?
Haya, tumebadilika sana. Kwa hiyo wachezaji wengine wamekuwa wametoka kwenye timu, wengine wameingia. So unajua kama unachezaji kama unakuwa nao kwa miaka 5, so wengine wametoka, wamekuja na wachezaji wengine, pamekuwa unakuwa tiwe na utaratibu wengine kusema hawa wachezaji ako nao wako kwenye international standard. So tunazungumza hawa wachezaji kusema wacheze pira kila mahali, kama tunawapa kusema kama anacheza defense wacheze defense, kama anacheza huku mbele acheze mbele, kama anacheza katikati acheze, kama timu yote tu iwe pamoja.
Mary, wewe unatokea katika family ambayo ni ya wanamichezo. Wewe mwenyewe ulicheza timu ya taifa ya netiboli, hivi wewe ni kocha wa timu ya taifa. Unaweza kusema kitu gani unakifanya nyumbani kuweza kukuza huu mchezo na kuujenga zaidi?
Nimeanza huku kuna Mary Waya Netball Academy, nimeanza huko, ninafundisha wachezaji wadogo wadogo kuti wawe na wachezaji wa netball, na huyu nani kaka yangu naye ana football academy hiyo, anafundisha wachezaji wadogo wadogo kutoa wachezaji wazuri sana kwenye football. So wote kama familia tunafundisha wachezaji wadogo kama nchi, kusema kama hii miaka inakuja sisi tumekuwa tumeharibika, tumekuwa wakubwa sana. So tunataka wachezaji wadogo wadogo waje tu achukue hiyo kila kitu sisi tumekuwa tunafanya, nao wafanye kutafanye naye maisha yao yawe mazuri.
Mary Waya, kocha wa Malawi. Ikiwa bado hujapiga kura kuchagua nani unataka awe mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu, una wikendi hii tu na tarehe ya mwisho ni Jumatatu saa 3 za usiku za Afrika Mashariki. Wewe ndiwe mwamuzi. Ingia katika mtandao wa bbc.com/African Football na kupiga kura. Ndio hawa. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa internet. Juma Mkamba anasema pongezi sana kwa rais mpya wa Zimbabwe, kikubwa awatendee haki wananchi wake ili amani itawale zaidi huko Zimbabwe. Naye Joan Mbilinyi anasema inafaa kupewa muda kwa sasa, kwani ameahidi kuleta mabadiliko ya uchumi nchini Zimbabwe. Ni wazo zuri kama atatekeleza kwa wakati. Namtakia kila la heri Bwana Emmerson. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Peter Musembi. Usikose kuungana nasi Jumatatu sana wakati kama huu.
Na mimi ni Esther Kahumbi, Jumatatu kama alivyosema.
Usiku mwema.